Askofu wa Jimbo Katoliki la Zanzibar Mhashamu Augustino Shao amewataka Watanzania kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa hatua anazochukua kurekebisha mambo muhimu kwa maendeleo ya taifa licha ya kuwepo kwa changamoto katika kipindi cha mpito. Tupate taarifa zaidi kutoka huko.
Baba Askofu Shao amesema hayo leo wakati akihubiri katika misa takatifu iliyofanyika katika Kanisa Katoliki la Mtakatifu Joseph, parokia Minara Miwili, ambapo Rais Magufuli ameungana na waumini wa Kanisa Katoliki kusali ibada ya Jumapili ya Dominika 28 ya mwaka A wa kanisa. Akitoa mfano wa nchi ya Zimbabwe ambayo rais wake Robert Mugabe aliamua kuchukua hatua za kupigania maslahi ya Wazimbabwe na sasa wananchi wa nchi hiyo wameanza kuzalisha bidhaa na kuziuza nje ya nchi. Askofu Shao amesema hatua zinazochukuliwa na Rais Magufuli kupambana na rushwa, kupigania rasilimali za Watanzania, kuimarisha nidhamu na uwajibikaji, kukabiliana na wizi na ubadhirifu wa mali za umma na kubana matumizi zinapaswa kuunga mkono na Watanzania wote.
Ili kupata kile walichokuwa wanahitaji, ni lazima ujinyime, ni lazima ujikatalie, ukubali kuteseka ili lile zuri liweze kutimia. Zimbabwe niliyoona juzi, ndugu zangu, kwa miaka 5 ni shule kwa Watanzania unaopiga kelele. Hatutaweza, ndugu zangu wa Tanzania, tukasema tunataka kumaliza rushwa iliyokuwa imekithiri na ikawa ndio mfumo wa maisha Tanzania yetu, tukasema tuimalize kidhati na kwa moyo, bado tukaishi katika dhana ya kupokea fedha kwa njia ambayo hujaifanyia kazi.
Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na ofisi ya Rais, kurugenzi wa mawasiliano Ikulu, katika salamu zake baada ya kumalizika kwa misa takatifu, Rais Magufuli amemshukuru Baba Askofu Shao kwa mahubiri yake na ameungana naye kuwahakikishia Watanzania kuwa serikali inachukua hatua za kupambana na rushwa na kulinda rasilimali za nchi ili ziweze kunufaisha wananchi wenyewe.
Ulioyaeleza hapa kwamba sisi wote wa Tanzania tunatakiwa kuyaishi hata machungu kwa ajili ya faida ya baadaye, kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na nafikiri jana tulikuwa tunaadhimisha miaka 18 ya kifo cha baba wa taifa. Hayo ndiyo aliyataka. Alitaka nchi zetu ikiwepo na Tanzania iweze kujitegemea katika maendeleo ya kweli.
Dr. Magufuli ambaye aliongozana na mkewe Mama Janet Magufuli amewashukuru Watanzania wote kwa maombi yao na amechangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kwaya ya kanisa hilo na shilingi milioni 5 kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. David Ramadhan, Channel 10.
Asante David Ramadhani kwa taarifa hiyo. Serikali